Alikuwa anafanyiwa upasuaji Ijumaa, alikuwa na uvimbe kichwani, alikuwa na uvimbe kwenye ubongo. Na alikuwa anafanyiwa upasuaji kesho kutwa Ijumaa. Alikuwa amepangwa kwenye listi, kwa hiyo kesho tuliambiwa twende tukamtolee damu. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa kesho twende tukamtolee damu. Afya yake ilikuwa nzuri kabisa, yuko vizuri kabisa, ameacha unga na mwaka, alikuwa bado yuko chini yangu, anasema mimi dada siwezi kuondoka, sitaki kuondoka, nataka unisimamie kila kitu, kwa sababu nikiondoka nikirudi mtaani hali mbaya, mimi nitaenda kujikuta navuta, sitaki. Wewe nisimamie tu, mimi nakaa hapa hapa. Ameanza ndio hivyo, ameanza kuumwa, tunahangaika, nimehangaika na Mfaume apone arudi kwenye kazi yake. Ndio hivyo maskini ya Mungu, huo uvimbe, Mungu jamani. Niko njiani nenda Muhimbili, niliambiwa na vijana wangu wa soda ambao walikuwa wanamsimamia hapo hapo kitabu Muhimbili, na ndugu yangu alikuwepo hapo, kaka yangu, na ameniambia wameambiwa na daktari, basi wamempima wamekuta basi tena ameshakufa. Kwa hiyo wamemzungushia kabisa kile kitambaa cha kijani. Kwa hiyo ndio hivyo. Oh, Mungu.